Combination ya Rayvanny pamoja na Harmonize ni tishio sana kwa Diamond Platnumz. Baadhi ya jumbe zimekuwa nyingi sana zinazungumza hivyo, lakini nitakujuza mengi yaliyotokea kati ya Harmonize pamoja na Rayvanny jana baada ya Rayvanny kwenda nyumbani pale kwa Harmonize kuchukua tuzo yake. Wengine wanasema hili ni pigo hata kwenye familia ya Kajala Masanja. Yani sasa hivi Harmonize na Rayvanny wanaweza kukaa sehemu moja wakawa wanamzungumzia mama na mtoto, unajua zile, kila mtu akawa anatoa sifa zake. Mimi natoa wenyewe, wanaisemaga kuna mmoja ni baba alafu kuna mmoja ni kama mkwe. Kwa hiyo Harmonize ni kama baba kwa Rayvanny kwa sababu alikuwa anatoka na mama mtu, halafu Rayvanny ni kama mkwe. Kwa hiyo ni kama mkwe kakutana na mkewe, na mkwewe. Noma. Bana, hivi ndivyo vitu vinavyokwenda Bongo. Kuna vitu vya kuvikwepa, believe me or not. Yani sasa hivi hawa jamaa wamekaa pamoja, vitu ni vingi sana vinazungumzwa. Kwa mfano just imagine sasa hivi kuna watu wanasema wakikaa basi pamoja hapo wanamweka Diamond Platnumz mtukati pale. Sema nitakuwa na swali pia kwako wakati nakujuza mengi yanaendelea kujiri. Kwa mfano sasa hivi kama hii join ya Harmonize na Rayvanny itaendelea kuwa kubwa bondi yao na wataamua kuwa wataendelea kuachia magoma ya pamoja, unaona kitu gani kwenye mziki wa Bongo Flava? Ni furaha iliyoje wewe kuona wamerudiana hawa washikaji kuongea pamoja, ama inakuboa unafurahi vile unavyoona wasanii wetu wanakuwa kwenye vita? Unajua kuna watu huwa wanapenda sana zile quarrels za wasanii wetu, yani vile wanavyogombana, kuna washikaji wanaaminia, kuna watu wanasema hapa mziki ndio unakuwa unaenda, kuna watu wanasema vile. So kila mtu anazungumza na kwake. Inawezekana kwa mmoja pia ya hao ambao naamini hizi bifu zinajenga mziki wetu. Tell me tu vile ambavyo una enjoy feel at home, niambie binamu hawa hawataki kupatana, mimi nitakuwa na enjoy kina manoma. Mimi nimekujuza, naitwa Samba SMBA, hii hapa inaitwa Hot Chamber kwa maana ya HOT. Nimefurahi jana kumwona Harmonize akiwa pamoja na Konde Boy. Nimeona pia Rayvanny bana Harmonize akiwa na Rayvanny, Konde Boy tena. Nimeona jana bana Rayvanny akisalimiana na Ibra kwa mara ya kwanza. Unajua Ibra bana aliachia diss track akimuita Rayvanny dada Feima. Noma bana, anasema mitandao inatunza kumbukumbu, lakini nimeona jana wanasalimiana fresh kabisa, wana hug na story kibao pia zinaendelea kwa upande wao. Nikasema wow, hii ndio tunaitaka bana. So ni fresh pia bandugu. Mimi nimekupa uhuru wa kuendelea kuniandikia kile ambacho utakuwa nacho, press mali kwa comment hapo down, click then twende sawa. Harmonize amerudi na tuzo ya Rayvanny aliyotoka nayo Marekani, na alikuwa amembebea mwanae wa kuitwa Konde Boy, na alitoa ruhusa kwamba atachagua mwenyewe kama ataifuata pale Konde Village ama ataifuata airport, lakini Ray amechagua kwenda pale Konde Village kwa Harmonize kwa ajili ya kwenda kuchukua tuzo yake, na kulikuwa kuna mapati pale, watu wana enjoy. Tuzo tatu za Harmonize pia zimefika pale, yani ni burudani kabisa. Mtazamo wa comments ni nyingi, ningetamani nipite na jumbe mbili tatu za wadau hapa ili uweze kuelewa pia kile ambacho Watanzania wanakizungumza. Hizi comment ya hatari bana. Da. Sema nimegundua Bongo watu wanapenda bifu sana. Watu hawajapenda kabisa Harmonize na Ray kuwa pamoja. Na kuna jamaa anasema pataneni peke yenu, lakini Hamu asipatane na Simba, mziki unapoa. Mziki unapoa, hutaki mtu apatane na baba yake kweli. So jumbe zinakuwa nyingi sana bana, kila mtu anazungumza na kwake, huyu kasema lile, huyu kasema lile. Kwa mfano jamaa anaitwa Rashidi anasema kiukweli mziki wa Bongo Flava unawahitaji sana hawa jamaa. Imagine leo kupatana kwao mtandao umetikisika, lakini si shauri mkapatana, yani Harmonize akapatana na Diamond Platnumz. Sasa unafikiri kwa Rayvanny kwenda kwa Harmonize na nini, kuna time tena tutamwona akiwa na Diamond Platnumz, na kilichobaki ni Diamond kupatana na Harmonize. Lakini nafikiri Harmonize yuko tayari kupatana na Diamond Platnumz kwa sababu anahisi pia yeye kama ile ni njia yake nzuri ya kukuza mziki wake, yani lile beef lake. We mwanangu nasema pataneni nyinyi wenyewe, lakini ole wenu mpatane na Alikiba, mnaua game. Yani Diamond asije akapatana na Alikiba. Anamaanisha hivyo, anasema mnaua game. Bana, hivi mziki ni kuimba, mziki ni bifu? Maanake mimi sielewi. Watu wanasema watu wakipatana wanaua game. Sasa mziki ni bifu, mziki ni vita. Oi, mimi nimekupa nafasi pia wewe kuzungumza na mimi, endelea kuniandikia kile ambacho utakuwa unacho, yani vile ambavyo unasanuka, endelea kusanukiana na mimi, itakuwa inapendeza sana tena ile kinoma noma. Binamu yako hapa Bongo TZA, mimi wa kuitwa Samba na say it out and I will be back soon. Nitakuwa na story mob sana, story ambayo Hot Chamber inakuja nayo sasa hivi. Mwambie jirani yako pia akae karibu, ni very exclusive kwa ajili yako, utafahamu mengi ambayo unatamani kuyafahamu. Muziki uko na mambo mengi jo. Asante and see you.